Kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na Clouds TV, taarifa ambayo inaonekana kumkela Deogratias Mahinyila, huyu ni mwenyekiti wa vijana Bavicha katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii taarifa imeandikwa mbunge Chadema ataka Rais Samia aungwe mkono 2025. Hiyo ni kichwa cha habari, lakini imekuja hapa pembeni katika caption wameandika mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Salome Makamba amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapaswa kuungwa mkono kipindi atakapochukua fomu ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 baada ya kukubali kutoa bilioni 6.7 kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto katika hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Kahama. Kauli hiyo ameitoa katika ziara ya kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI iliyotembelea na kukagua ujenzi wa jengo hilo. Amesema Dr. Samia amedhamiria kuondoa tatizo la vifo vya mama na mtoto katika wilaya hiyo, ambapo kwa mujibu taarifa iliyosomwa na mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Baraka Msumi, kwa siku ya wanawake wanaojifungua kwa siku ni 20 hadi 25, ambapo kwa mwezi ni 600. Naibu Waziri wa TAMISEMI Zainabu Katimba amesema serikali italeta fedha za ukamilishaji wake hospitali hiyo na dawa na vifaa tiba ili kuhakikisha jengo hilo linaanza kutoa huduma. Sasa hivyo ndivyo hiyo taarifa inasomeka hivyo, na ukiangalia hapo nitakuwekea sauti umsikilize huyo wao ambapo wameandika mbunge Chadema ataka Rais Samia aungwe mkono. Sasa Deogratias Mahinyila amekuja pale ameandika mbunge viti maalum Chadema, Chadema ipi? Amehoji hivyo. Sasa mdau mwingine ameandika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakina mbunge wa viti maalum bungeni, ogopa matapeli. Mtu mwingine ameandika kwani Chadema ina wabunge? Mtu mwingine ameandika wasiwasi wa kukosa kiti bungeni 2025. Mtu mwingine ameandika pale Chadema haina mbunge wa viti maalum. Mtu mwingine ameandika sasa mtu kama huyu hata ubunge wake ni kama ngekewa, hana akili, mbadala ya hiyo asipohamia CCM mniue. Mtu mwingine ameandika hakuna mbunge wa ovyo wa Chadema, huyu si mbunge wa chama chetu. Mtu mwingine ameandika Chauma au Chadema. Mtu mwingine amekuja pale ameandika Chadema haina wabunge wa viti maalum. Mtu mwingine akaja kaandika ogopa matapeli, hakuna mbunge wa viti maalum Chadema. Mtu mwingine ameandika hivi kwa nini, mbona kunyamaza ni vizuri? Mtu mwingine ameandika mbunge mamluki wa CCM aliyebakiwa CCM na kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM na kupelekwa bungeni, leo waandishi mnamwita ni Chadema. Mtu mwingine ameandika pale Kaitagi Chadema haina mbunge viti maalum. Sasa kama ambavyo nimekuambia Deogratias Mahinyila ni moja kati ya watu ambao wamestaajabu kusikia kwamba mbunge wa Chadema ataka Rais Samia achukue fomu aungwe mkono pia. Mbunge huyo ni Salome Makamba. Msikilize hapa akizungumza, alafu na wewe utadondosha maoni yako hapa. Nini mtazamo wako kufuatia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuwa na wabunge viti maalum? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Kubwa kwa niaba ya wanawake wenzangu wengi ambao tulipata bahati ya kupata watoto kwenye hospitali ya wilaya, na mimi ni mmoja wao. Yaani kwenye jengo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanamke anaweza akajifungulia huko ndani, akipata changamoto akapata mtoto njiti, chumba kinachofuata ni kwa ajili ya kutunza mtoto wake njiti, au kama anafanya kangaro. Akipata changamoto ya kushindwa kujifungua kawaida, chumba kinachofuata anaweza kafanywa, kuna jengo la upasuaji humo ndani, ndani ya jengo hili moja. Majengo kama haya yamejengwa nchi nzima, kwenye kila wilaya amejenga jengo ambalo litamstiri mwanamke anapokuwa katika kazi ngumu tuliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuleta watoto na kuongeza watu katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunatoa pongezi za kipekee, na sisi wanawake wa Kahama tunamwahidi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kuwa ndiye mgombea pekee, na ninasema hili nikimaanisha ndiye mgombea pekee wa urais, wanawake wa Kahama nasema mitano tena. Na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza tunamtoa mashaka. Na nyinyi mnafahamu Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wote wanaume, sisi wanawake ni jeshi kubwa, na sisi ndio huwa tunakwenda kuzitafuta kura. Kura za Mama Samia Kahama mjini zinajaa na kubaki.